Na hivi.
Sasa ambacho tunakitaka unajua ni nini? Ni kueleza matukio kwa matukio. Yaani unaona kwa mfano kama hilo, hapa unajaribu kueleza kiujumla. Yaani tuelezee siku umekaa uko busy pale na kazi zako unaendelea, usiku umelala, mara ukasikia, yaani tuelezee jinsi walivyokuja.
Nilieleza. Wanakuja wachawi. Wenye, yani mchawi
Usigeneralize. Tuelezee lile tukio.
Lile tukio kwa yule Muhamedi.
Hiyo hata mengine yote utatuelezea kwa staili hiyo.
Sawa. Muhamedi yani usiku huo
Kwanza alikujaje Mohamed ana shida gani?
yule Muhamedi alikuja anaumwa. Unaona?
Wewe ulivyomcheka alikuwa anaumwa nini?
Yeye yule Muhamedi alikuwa anaumwa, yani kichwa tu kilikuwa kinamsumbua cha muda mrefu sana.
Aha.
Unaona? Sasa yule Muhamedi ametembea waganga na waganga wengi sana.
Mm. Ndio.
Waganga wengi. Sasa ndo akaonyeshwa kwamba nenda kwa Bujukano pale Kayenzi.
Mhm.
Ndo kwangu sasa.
Aha.
Unaona?
Mm.
Nenda kwa Bujukano pale Kayenzi.
Mm.
Ndo akaja kwangu.
Mm.
Sasa kumbe amepigwa namba huku mgongoni.
Namba.
Namba ya wachawi ya kichawi, yani amegongwa muhuri wa kichawi.
Aha. Wa kichawi.
Kwamba huyu lazima afe.
Kwa wachawi wakimtaka mtu anampigia muhuri.
Lazima afe. Kwa maana yake yule Muhammad alikuwa ametolewa kafara na mama yake.
Ah. Aha.
Alikuwa ametolewa kafara na mama yake kwamba lazima afanyeje?
Mm.
Afe.
Aondoke.
Yani ni mtoto wa kwanza kwa mama yake.
Okay. Mm.
Unaona?
Mhm.
Basi
Mm.
mama yake huyo usiku wakaja wale wenzake. Maana yake yani ni hivi mtumishi kwamba yani ukipigwa muhuri mchawi wa Kahama na kuona
Mm. Mm. Yoyote yule.
yeyote yule, awe mchawi wa Shinyanga na kuona.
Mm. Mm.
Ukienda kutoka hapo kaenda kwa mganga Shinyanga, kwa maana yake wanajua kabisa kwamba pale kumekuja mtu, amekuja mtu.
Mm. Mm.
Unaona, amekuja mtu.
Mhm.
Kwa hiyo wale watu wanakuja pale pale kwa yule mganga kuja kumuomba kwamba huyu mtu bana, tuna shida ya hivi na hivi na hivi na hivi.
Ah, okay. Mm. Mhm.
Unaona? Na kama mganga analizia, anaweza wakafanyaje?
Mm. Mm.
Wakamuua. Ndio maana nasikia watu wanafia kwa mganga.
Eh.
Mganga akilizia kwamba basi mchukueni, labda wamemzidi uganga, uchawi, dawa imezidia, waga zinazidiana dawa.
Mm. Mm. Mm.
Kwamba mganga akilizia kwamba huyu basi aende, anaruhusiwa anaenda.
Mm. Okay.
Ila mganga akikataa, maana yake mganga anajiamini, wale wachawi wanaanza kumshambulia mganga.
Mm. Mhm. Mhm.
Unaona sasa?
Mm.
Kwa hiyo mimi walipokuja kuniomba, walikuja usiku wakaniita.
Mhm. Walikuhitaji.
Wakaniita jina tu lile, jina langu lile lile tu.
Ulikuwa umelala huko macho?
Niko macho, nimelala, yani maana yake nimesinzia, nasikia tu nje watu wananiita.
Mm.
Unaona?
Mm.
Wamekuja sasa kwa, yani wamekuja kwa kistaarabu.
Mm.
Yani wamekuja yani jinsi ambavyo sio kichawi.
Mm. Ehe.
Unaona?
Mm.
Wamekuja sio kichawi. Yani hawana dawa yoyote ile.
Yeah. Okay.
Yani wamekuja watu kama watu.
Yeah.
Wananiita, wakafika pale wakanielezea anaye Bujukano. Walikuja mabibi watatu
Mm.
na mzee huyu mmoja wa kwenye nzengo mle mle nilipokuwa naishi mimi.
Mmoja. Mm. Mhm.
Bana Bujukano, natumaini hapa hatujawahi kufika hata siku hii, hata siku moja.
Moja.
Na tunakuogopa sana.
Mm.
Na tunakuogopa sana sana. Yaani wewe una zindiko kali sana.
Mm.
Unaona? Ili zindiko lako hili ni hatari sana.
Mhm. Yeah. Mhm.
Hata wewe mwenyewe hatuwezi tu kukuua.
Ndio.
Labda tungekuwa tumeshakuua toka zamani, kwa sababu unatibu watu wetu ambao tunaowahitaji sisi.
Okay. Aha.
Unaona?
Mm.
Unawatibu watu ambao tunaowahitaji sisi, unawatibu, unawaponyesha, na bado sisi tunao shida nao.
Ndio. Mm.
Sasa tunachokuomba mzee, utuachie huyu Muhamedi.
Mm. Aha.
Huyu Muhamedi anahitajika kwenye kilinge cha mama yake.
Mm.
Yaani aende kwenye ukubwa, mama yake amemtoa aende kwenye ukubwa, aende kwenye kiti.
Ah, okay. Okay, kwa mamake alimtoa Mohamed ili akue kwenye uchawi.
Akue kwenye uchawi.
Okay?
Ndivyo alivyokuwa wananielezea.
Mm.
Nikasema tunachokuomba tutakupa ng'ombe hizi, utuachie huyu Muhamedi.
Tatu. Mm.
Au wewe unasemaje?
Mm.
Yaani mimi akili ikayumba, nikajifikiria sasa mimi nimeambiwa niague, alafu tena nianze kutoa watu kafara.
Mm. Mm.
Nikamwambia jamani, haiwezekani.
Mm.
Huyu Mohamed haiwezekani kufa.
Okay.
Huyu Mohamed tuko tunaongea tu kama watu hivi.
Na wenyewe hawajaja kichawi.
Hawana wewe hawajaja kichawi. Tunaongea tu kama tunavyoongea hivi.
Wamekuja. Oh, okay, sawa.
Tunaongea tu hivi hivi yani.
Mm.
Hawajaja kichawi.
Mm.
Kwa hiyo wachawi wakitaka kumfuata mtu hawaendi kichawi.
Yeah.
Wanaenda tu kama kawaida tu, wanaongea na mtu. Nakuta tu mganga anaongea nao kule, nakuta labda kumbe wanaongea hiyo hiyo issue.
Yeah. Mm.
Naona?
Mm.
Kwa sababu wakienda kichawi pale kuna zindiko.
Ah, sawa.
Kuna zindiko, maana yake unaweza ukashangaa wanang'ang'ania pale.
Okay.
Unaona?
Mm.
Basi wakawa wameniambia, nikamwambia haiwezekani.
Mm.
Huyu lazima apone.
Mm.
Huyu lazima apone.
Okay.
Unaona?
Mm.
Wakasema sisi tunakuomba kistaarabu.
Mm. Mm.
Hatutaki kutumia nguvu.
Okay.
Tukitumia nguvu sidhani kama wewe una zindiko la kutuzidi.
Mm. Umegeuka tena na mkwara.
Wakageuka wakapiga mkwara.
Mm.
Hivi nishindwe mimi, ashindwe na fulani, akashindwe na fulani na fulani na fulani ashindwe, basi tutakuheshimu.
Mm. Mm. Okay.
Nikamwambiaje? Nyinyi nendeni tu mazindiko, madawa yenu yote mnayoyajua.
Mm.
Hapa ni break.
Okay.
Yaani hapa ni break kwa sababu ni mwisho, kwa sababu najiamini nimezaliwa nao.
Mwisho. Eh.
Unaona, nina dawa nilio ambayo ninayo.
Nazo. Mm.
Na ya kujifunza ninayo sawa, ila na ya kuzaliwa ninayo.
Unayo.
Sasa nyinyi mtaniweza kweli?
Mm.
Na bado nina hilizi. Yaani anyway, ule mzizi niliutengeneza nikawa nilitumia hilizi.
Ule uliozaliwa nao.
Niliozaliwa nao.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa natembea nao kwenye hilizi. Yaani nilimixia dawa nikauweka kwenye hilizi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa natembea nayo. Kwa hiyo nenyewe itafikia tu hiyo sekta, baadaye nitakuelezea kwamba ile hilizi nilikuwa naifanyia nini.
Mm. Sawa. Sawa.
Unaona?
Mhm.
Basi
Mm.
wale wachawi wakawa wameondoka.
Mm.
Tunakupa onyo, tutarudi tena siku nyingine.
Okay.
Nikasema hamna shida, nendeni tu mtarudi mtanikuta.
Ndio, ndio.
Wakaondoka.
Mm.
Yule Muhammad nikamtengeneza tengeneza.
Mm.
Muhammad akarudi kabisa kwenye hali yake ya kawaida.
Akakaa vizuri.
Vizuri kabisa, yani akapona kabisa.
Okay.
Sasa Muhammad akaanza kung'ang'ania kwenda wapi?
Mm.
Nyumbani.
Okay.
Tutaka twende, nataka baba niende nyumbani.
Alikuwa ni mtu mzima au ni kijana?
Mtu mzima kabisa, ni mtu mzima, yani ana watoto, ila mimi nilikuwa kijana, ila alikuwa ananiita baba.
Sawa. Baba kwa heshima ya kazi yako na ulivyomsaidia.
Ya uganga, kazi yangu, Alikuwa ananiita baba.
Okay. Mm.
Nahitaji baba niende wapi?
Mm.
Nyumbani.
Yeah.
Naomba uniruhusu niende nyumbani.
Mm.
Nikamwambiaje? Kwenda nyumbani ramani zimegoma.
Mm. Mm.
Unajua zimegomaje ramani? Kwa sababu ya hawa watu waliokuja.
Mm.
Kwamba najua kabisa kwamba hapa ramani zimegoma, hawa watu wamekuja, inawezekana kule wataenda kufika kumuua.
Yeah.
Subiri kwanza zindiko lije. Maana yake nategemea zindiko kutoka wapi?
Yeah.
Kwenye mizimu.
Okay.
Lije zindiko, likija zindiko nafanyaje?
Yeah.
Takutengenezea na utaenda.
Mhm.
Sema sawa.
Mm.
Muhammad amekaa vizuri kabisa.
Mm.
Yakaja tena.
Nani?
Wakaja tena wale wachawi.
Siku hiyo alikujaje tena?
Walikuja kawaida tu kama vile vile tu, ila wakaja wengine tofauti na hao.
Vile vile. Mm. Ah.
Wakaja kutoka kabisa kijiji kingine.
Ehe. Eh, eh.
Unaona? Wakasema bana, wewe ndo Bujukano, ndo mimi.
Mm.
Tena walikuja kwa staili ya kuaguliwa kama wagonjwa.
Kama wagonjwa. Mhm.
Tuna shida na mganga,
Walikuja mchana usiku?
mchana, wenyewe walikuja mchana kwa staili ya kuaguliwa.
Mm. Eh. Okay.
Unaona? Kama kwamba nikawapigia ramli.
Sawa.
Unaona?
Mm.
Nilipoingia kupiga ramli, mizimu zikapanda.
Mm. Yeah.
Nikawafukuza.
Ikawaondoa.
Nikamwambia watokeni nyinyi, hamkuja na nia nzuri.
Yeah.
Nikawa nimewafahamu.
Okay.
Nendeni kabisa, hamkuja na nia nzuri.
Mm, mm, mm.
Na kama mngekuja na nia nzuri, mimi ningewaagua. Ila sasa hivi
Yeah.
tunamhitaji huyu Muhammad.
Yeah.
Tunataka tukupe ng'ombe 10.
Wengine hao.
Wengine
Mm.
tunataka tukupe ng'ombe 10. Mchawi akimhitaji mtu
Eh.
pasipo msaada wa kimungu, lazima wamuue.
Eh. Lazima muondoe.
Lazima, lazima.
Okay. Sawa. Hapo ina maana mamake Mohamed ndo mchawi, si ndio? Kwa sasa yeye ina maana alishindwa kuja mwenyewe.
Ndo mchawi. Alishindwa kuja mwenyewe.
Ah, akawa naomba company. Ehe.
Wale wenzake, wale kikundi chake, kilinge chake ambacho kilichokuwa kinamhitaji yule Mohamed.
Eh. Mm.
Kwa sababu Mohamed alikuwa na nguvu sana.
Nguvu ya nini?
Nguvu za kulima, alikuwa ni mkulima mzuri, mtu shupavu, yani na mchawi naye hataki mtu goigoi, mtu ambaye amelegea legea, hajisikii vizuri ndo
Ah, mtu shupavu. Eh. Ah, okay. Eh, eh. Ehe.
Wakawa wamemchukua, wakawa sasa wameondoka, wale Wanungwe wakasema tutakupa ng'ombe 10.
Wamekuja hao wa 10. 10. Mm.
Tunahitaji utupe huyu Mohamed.
Mm.
Nikawaza, tamaa ya hela ikawa imeingia.
Ng'ombe 10 ni wengi.
Nikasema ng'ombe 10 ni wengi. Huyu Mohamed si ni uhai tu huyu.
Eh. Mhm.
Nikamwambia sasa fanyeni hivi.
Mm.
Mimi Mohamed nitamchanja zindiko dogo tu la kawaida.
Eh.
Nitamruhusu atakuja nyumbani.
Mm.
Nikimruhusu mkakae miezi miwili, wanipe kwanza hela zangu, alafu na nyinyi mzilete.
Mm. Eh. Mm. Okay.
Kabla ya kumruhusu Mohamed, naomba mzilete zile za kwangu kwanza.
Ah, okay. Ng'ombe.
Ng'ombe.
Mm.
Alafu mkisha zileta nitamruhusu Mohamed.
Ndio.
Unaona?
Mhm.
Nikisha mruhusu Mohamed, sasa nyinyi mtaenda kufanya ya kwenu kule.
Mm. Huko kwa akiwa kwao.
Ila mpaka za kwangu zije kwanza.
Sawa.
Alafu ndo mtamfanya sasa mtakavyofanya.
Mhm.
Tumeelewana? Akasema sawa.
Mm.
Sasa tutakupa kwa staili gani hizo ng'ombe?
Eh.
Unaona? Hiyo staili walioitumia kwa maana yake wakatafuta mtu
Eh.
baadhi yao.
Mhm. Eh.
Walipotafuta mtu baadhi yao akawa mgonjwa kwa kuact, kwa kuigiza.
Eh. Mhm. Kwa kuigiza. Eh.
Kwa hiyo nikafika nikamwagua.
Mhm.
Nilipomwagua ndo wakazileta zile ng'ombe 10.
Mm. Okay.
Yani wakazileta yani kama zawadi kuzileta zile ng'ombe 10, kumbe ndo mchawi yule yule.
10. Ah, kwa kaja kazuga pale kama anaumwa.
Kawa naumwa.
Kumbe kuna ajenda pale.
Hata haumi, yajenga, tunayajenga.
Ni jinsi ya kuleta hizo ng'ombe. Okay?
Naona.
Mm.
Basi wakawa wameondoka.
Mm. Aha.
Yule jamaa nilipomwaga akaondoka, nikamchanja chanja kidogo, akawa ameondoka kaenda, ng'ombe 10 zikaja.
Eh. Akawa anaondoka hajui nini kinakwenda kutokea mbele yake.
Hajui chochote. Yule Muhammad bado sijamwaga.
Eh.
Yule mwingine mwenye ng'ombe 10 akawa amekuja, ndo nikamwambia Muhammad, ninahitaji sasa na wewe nikuage.
Eh.
Maana wagonjwa wengi wanakuja, wanapona, wanakuacha.
Okay? Mm.
Na wewe unahitaji kwenda kulima.
Ndio.
Na uende kwako.
Ndio.
Nahitaji nikuage. Tena akafurahi sana Muhammad.
Mhm. Okay.
Akasema baba, ninashukuru sana.
Mm.
Mimi nilichokifanya mtumishi, nikamchanja tu kidogo tu chale,
Mm. Mm.
nikamruhusu akaenda.
Ndio.
Zikaja za kwangu na yeye alileta za kwangu kama ng'ombe 4 tulizokuwa tumeelewana naye.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeingiza ng'ombe 14 kwa mtu mmoja.
Kwa mtu mmoja. Si ilikuwa 10?
Zilikuwa 10 kwa huyu, ni mtu yule yule tu mmoja anayetafutwa.
Eh. Aha.
Maana yake huyu Muhammad ndo anatafutwa.
Eh. Mhm.
Alafu huyu hapa huyu nanili huyu na huyu Muhammad yule yule.
Eh.
Yaani huyu alikuja kwa kuigiza.
Ah, okay.
Ile yani alikuja kwa kuigiza, ila mlengwa ni nani?
Sawa. Mohamed.
Muhammad.
Eh.
Unaona? Alafu Muhammad naye akaenda kuleta ng'ombe 4 za shukrani.
Za shukurani baada ya kuona umemtibu.
Nimemtibu.
Okay?
Si nikawa nimemwacha akaenda.
Mm.
Amekaa kule miaka kama miwili.
Mm.
Walimpa bonus miaka kama hii miwili.
Miwili. Mm.
Walikuja tu kumkata tu, wakamuua tu.
Okay? Mm.
Unaona?
Mm.
Yaani yeye aliamka ugonjwa tu wa ghafla.
Ndio, ndio.
Sasa miaka miwili maana yake si tayari ndugu zake walijua kabisa nimeshamtibu.
Eh, ashapona.
Ashapona kabisa miaka miwili.
Ndio.
Wamempa bonus wachawi.
Mm.
Mama yake amempa bonus miaka hii miwili.
Ndio. Miwili.
Alikuja tu kumkata tu ghafla.
Eh.
Akawa ameondoka Muhammad.
Okay.
Yaani wakawa wamemhamisha katika ulimwengu wa dunia akamuingiza kwenye ulimwengu wa giza. Maana yake hakufa.
Kama msukule fulani.
Kama msukule.
Okay?
Maana yake hakufa. Kwa hiyo walileta kitu chao Wakawa wamemhamisha yule, wakachukua Mohamed akawa wamemhamisha kwa kukata tu hivyo hivyo.
Mm. Eh. Mm. Okay.
Baada ya hapo tukawasiliana nao, akasema tumemaliza kazi yetu, tunakushukuru.
Mhm.
Wakaniletea na ng'ombe mbili za shukrani.
Okay.
Zikawa ng'ombe 12, zile mbili ni za shukrani.
Ndio.
Sema safi, nikaendelea kuishi hivyo.
Sawa.
Nimekaa. Sasa siku moja mwaka, ilikuwa mwaka gani?
Mm. Hata kama ukumbuki mwaka, tuambie tu tukio.
Nikawa sasa nimepata kitu.
Mm.
Nikasema hapa inatakiwa ni uchawi sitaki.
Mm. Mm.
Mimi uchawi sitaki.
Mm.
Ninachokihitaji mimi niwe mkubwa wa waganga wote na wachawi, yani wote wawe chini yangu.
Mm. Okay. Mm-hmm. We mkuu wao. Mm.
Nikaondoka nikaenda Kigoma.
Ukaenda Kigoma.
Kigoma.
Haya, kabla ya kufika Kigoma, nataka nikwambie kitu mtazamaji, wewe ambaye bado una tabia ya kwenda kwa waganga. Nafikiri umeona kwamba kuna watu wanaamini sana waganga na wanaamini kama wanaweza wakawaponya wakawasaidia kutoka kwenye vitu fulani, lakini umeona sasa matukio ambayo waganga waga ambao wanayafanyaga kwamba wewe unaweza ukaenda ukamwamini, lakini kumbe yeye ana kofia mbili. Umeelewa eh? Anakupa maneno mazuri, anakuambia kweli utakuwa sawa, nitakutibu, alafu hawezi kukuambia kama kuna mtu anataka kukuua. Umeelewa eh? Au anaweza akakwambia kuna watu wanataka wakuue, lakini akakudanganya, akakupa kitu fulani cha kawaida kawaida, lakini kumbe mwisho wa siku kuna biashara pia inaendelea, baadaye unakufa, unapotea. Ni tofauti na ukienda kwa Mungu. Mungu hana hizo biashara, ni kukata tu uharibifu, alafu unakuwa salama siku zote kwenye maisha yako. Kwa hiyo tabia ya kwenda kwa waganga, wengi wamekufa kwa staili hiyo. Kwa hiyo acha kwenda kwa waganga. Ulipofika Kigoma?
Nilipofika Kigoma ni mimi ni maana baada ya kwenda Kigoma nikasema nataka niwe mkubwa zaidi ya waganga wote, nikaondoka nikaenda Kigoma.
Mm. Ndio, ndio.
Kule Kigoma kuna uchawi mmoja upo unaitwa ukonikoni.
Mm. Mm. Nani?
Ukonikoni.
Konikoni. Eh.
Kuna aina nyingi sana za uchawi.
Mm.
Ule uchawi hauhusiani na kuua.
Mm. Okay.
Yaani wenyewe ni unahusiana tu na kuonea wachawi wale wengine wadogo wadogo. Kwa hiyo maana yake hata kama mtu akija kukuloga kwako, maana yake unamuona.
Okay. Sawa.
Naona yeye unamuona mchawi ila yeye hakuoni.
Mm. Sawa.
Ndio uganga ulioko kule kwenye kwa nanili kule na Kigoma kule.
Okay.
Unaona?
Mm.
Nilienda kwa mzee mmoja anaitwa Kajolo.
Okay.
Alikuwa ni mkonikoni.
Mm.
Yule mzee alikuwa anaishi kwenye familia,
Mm.
yaani ile familia yake ilikuwa ni familia kubwa.
Eh.
Ila ilikuwa ni ndogo kwa
Mhm.
kuiona kwa macho hivi.
Eh.
Ila ilikuwa ni kubwa familia.
Unamaanisha nini kwa kuiona kwa macho ni ndogo?
Inamaanisha alikuwa na vitu vingi.
Eh.
Yaani vitu vingi kwake, watu ambao waliokufa wengi wanao, anaishi nao.
Eh. Anao. Anaishi nao. Ambako wewe usiye mhusika unaona ni vitu vichache.
Huwezi ukawaona.
Ah, sawa.
Huwezi ukawaona.
Shakupata. Mhm.
Kwa hiyo yule mzee nilipoenda pale nilienda na rafiki yangu, yeye alikuwa ni Muha.
Mhm.
Naona alikuwa ni Muha.
Mm. Mhm.
Sitaji sana kumtaja jina maana alikuwa ni Muha tu.
Eh, jina usimtaje. Mhm.
Sasa yule jamaa ni rafiki yangu sana.
Mhm.
Alikuwa ni rafiki yangu sana.
Okay.
Naona bahati mbaya yeye bado hajaokoka, hajamjua Yesu mpaka leo.
Mm. Mpaka leo. Sawa.
Kwa hiyo yawezekana mpaka leo, yawezekana bado akiwa ni mchawi.
Okay, sawa.
Naona.
Mm.
Basi kawa tumeenda naye yule jamaa ndo akali alikuwa alinishawishi kwenda huko Kigoma.
Mhm. Mm.
Mwanangu aliniambia kwanza, jamaa yangu nikwambie, ukitaka kuwa mtu mkubwa, mimi mwenyewe usinione hivi, mimi ni mtu mkubwa sana, hata wewe mwenyewe naweza nikawa nimekuzidi.
Mm. Eh. Aha.
Mimi ni mtu mkubwa mno, ni Muha.
Mm. Mm.
Mimi kwanza nalala wazi tu mlango, yeye anasema hivyo.
Okay.
Mimi nalalaga wazi. Sasa mimi hiyo dawa ya kulala wazi mlango nilikuwa sina.
Sawa.
Unaona?
Mm.
Mimi ninaweza nikatembea tu nikaondoka kwenda hata wapi, nikatembea nikakula, nikala chakula. Yeye ananisimulia hivyo, ananitamanisha vile vitu ili kusudi nifanyeje?
Ndio, ndio. Uingie.
Niingie.
Mm.
Unaona?
Mm.
Waganga wa sasa hivi sije ukafikiri kwamba unategemea tu uganga wa kienyeji tu uganga.
Eh.
Wewe unganisha Lazima wewe mganga uheshimike bana.
Ndio, ndio.
Unaona?
Mm.
Lazima uheshimike.
Ndio.
Nikasema hamna shida.
Mhm.
Nikaondoka sasa. Nilipoenda kule Kigoma
Mm. Mm.
nikakaa wiki mbili.
Wiki mbili.
Ninatazamiwa.
Nani anakutazama?
Ananitazama yule jamaa, yule mganga yule.
Uliyemkuta kule.
Yule mganga mkubwa yule.
Sasa hebu tuelezee mazingira kwanza ulivyofika pale, mlivyoongea mpaka anakusubirisha kote hapo. Ehe.
Nilifika pale kwanza, yule jamaa, yule mganga akafika pale akasema, huyu si ni Msukuma?
Eh.
Ni Msukuma. Yaani badala ya kunipokea, yaani kwamba yule rafiki yangu ndo aliniingiza, yani aliniunganisha kwamba huyu jamaa anahitaji hiki na hiki, hiki na hiki.
Mm. Eh. Mm.
Yeye alikuwa haangalii ramli.
Okay.
Yule yani yule alikuwa haangalii ramli.
Anajua tu.
Yaani ukifika tu anajua kwamba unataka hiki na hiki.
Ndio.
Yeye alikuwa haangalii ramli.
Mm.
Kwa hiyo nilipofika pale akanitazamisha, akaniunganisha yule jamaa.
Mm. Eh.
Huyu jamaa anataka hiki na hiki, hiki na hiki, hiki na hiki, hiki na hiki.
Ah.
Unaona?
Mhm.
Sasa nikapiga hesabu.
Mm.
Hapa sasa ninafanyaje?
Eh.
Yule jamaa akakataa.
Mm.
Akasema mimi siwezi kumwagua Msukuma.
Okay.
Siwezi kumwagua Msukuma hata siku moja.
Huyo mkonikoni huyo.
Wewe mkonikoni yule mzee.
Eh.
Siwezi kumwagua Msukuma hata siku moja.
Mhm.
Wakamuuliza swali, kwa nini huwezi kumwagua Msukuma?
Mm.
Wasukuma huwa wanajiona sana wakijua dawa.
Okay.
Yaani huwa wanatisha sana wakijua dawa Wasukuma. Mimi mwenyewe anaweza akaniua.
Eh. Ah, sawa.
Anahofia hivyo.
Mm.
Mimi anaweza akaniua huyu.
Mhm.
Siwezi mimi kumwagua huyu.
Mm.
Nikambembeleza sana.
Ndio.
Baba, ninaomba nifanyie tu huo mchakato na mimi niwe mkubwa wa wachawi, niwe mkonikoni na mimi.
Mm. Mm. Eh.
Ninaomba baba, mimi hiyo roho sina.
Okay.
Kwanza wewe ni mtu mkubwa sana, umezaliwa na mzizi, wewe ni mganga mkubwa wa kienyeji.
Eh. Mm.
Mimi mwenyewe tu nakuzidi ukonikoni, ninaweza nikapelea kwako.
Mm. Mm.
Unaona?
Okay.
Naweza nikapelea kwako.
Eh.
Nikambembeleza sana mzee.
Mm.
Ninaomba tu nisaidie. Watu waga tunaendanga tunasaidizana. Hata mimi mwenyewe naweza nikakusaidia cha kwangu.
Ah.
Unaona?
Mhm.
Nisaidie.
Ndio.
Akanipa sharti moja.
Mm.
Nikusaidie
Mm. Aha.
Ninahitaji siku moja nikupe mtihani.
Eh. Ndio.
Unaona? Si unataka dawa?
Eh. Eh.
Ninaomba uende ukanichimbie mti fulani kule porini.
Aha.
Mti fulani Utaukuta mti umeota kwenye kando kando ya ziwa.
Eh. Mm.
Kando kando ya bwawa.
Mm.
Bwawa kule amnako nani ziwa kule tuliko kwa tumeenda.
Ndio.
Bwawa ile ule mti uchimbe ulete.
Mm. Eh.
Ukisha uleta huo
Mm.
nitakujua namna ya kufanya. Wakati huo nina wanawake watatu sasa nimeshaoa.
Okay. Okay, sawa.
Na wanawake watatu nimeshaoa nao.
Sawa.
Unaona uganga wa kienyeji huwa lazima uoe.
Ah, sawa.
Lazima yani mganga wa kienyeji wao tunaoaga tu, tukao tunaoa tu, yani unajisikia tu unaoa tu.
Sawa, sawa.
Unaona?
Mhm.
Basi sasa kulikuwa na mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana kati ya hawa watatu.
Eh. Eh.
Yule mganga akawa ameniambia nenda kule bwawani.
Eh.
Nikaondoka. Tuko naye ile jamaa yangu.
Mhm. Alikupeleka.
Akawa amekubali, yani amekubali kwa kunitega.
Aha.
Kama kweli nina nia nzuri.
Eh. Aha.
Tukaenda.
Ndio.
Ilikuwa muda wa saa 8 mchana.
Saa 8 mchana. Aha.
Kufika kule pale bwawani pale, tukakuta kweli mti huko upo.
Eh.
Kama mti tu ka kawaida, yani kadogo tu.
Eh.
Nikachukua na jembe, sina jembe.
Mm.
Nikakatengenezea majani kidogo.
Mm.
Mambo yakawa yamekaa vizuri.
Mhm.
Nilipotaka kuchimba hivi, nikaona sura ya mke wangu.
Ulivyotaka kuanza kuchimba. Okay.
Nikaiona sura ya mke wangu.
Mm.
Nikaogopa.
Ilikujaje yani sura? Kwa sababu una
Yaani ilikuja tu pale kwenye ule mti.
eh. Mm.
Sura tu ilikuja pale kwenye ule mti.
Mhm.
Nikasema sasa hapa ni ukateje ule mti sasa?
Mm.
Sinaona mbona sura ya mke wangu. Nasikia sauti ya yule jamaa mkonikoni. Kumbe tumeenda naye, tumetoka naye nyumbani, kumbe yeye anatufuata, sisi hatumuoni.
Ila yupo.
Kumbe yupo pale. Sisi tunajua tuko wawili, kumbe tuko watatu.
Okay. Watatu.
Mm.
Chimba.
Mm.
Nikanyanyua hivi jembe.
Mm.
Nikataka kukata.
Mm.
Nikaiona sura hiyo tena.
Yeah.
Yaani ule mti ukabadilika ukawa ndo mke wangu.
Kubadilika kabisa.
Yaani akaja pale pale kabisa, amesimama kabisa, ameganda hivi.
Akaja pale. Aha.
Chimba, kata, chimba.
Mm.
Nikasema sasa hapa hii kama ni dawa ya hivi hamna.
Yeah. Mm.
Lakini sasa nikajifikiria sasa si nimekuja kutafuta dawa.
Yeah.
Yawezekana tu haya ni mauzauza tu ya nanili.
Okay.
Nikafumba macho.
Mm.
Mganga yule mjamaa akasema kodoa macho.
Ah, usifumbe.
Unachokichimba wewe umekiona. Wakati huo mtu naye anayeongea simuoni.
Okay, okay.
Unaona?
Mm.
Kodoa macho, yani unapochimba wewe umeona.
Eh, eh. Uone unachokikata.
Uone unachokikata.
Eh, eh.
Kama wewe kweli ni jasiri. Nikanyanyua kweli.
Mm.
Chimba.
Mm.
Kuja kudondosha hivi mizizi tu za kawaida, mwanamke hayupo.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Kabeba kwenye mfuko. Yule mganga akacheka sana akafurahi.
Yupi?
Yule tuliokuwa tumeenda pale kwa yule mzee tulipokuwa tumeenda, akafurahi akasema, kweli wewe ni mwanaume.
Eh. Eh, eh. Mm. Mm.
Lakini kidogo niaibishe.
Okay.
Nimemaliza kuchimba vile akawa amejitokeza.
Mm.
Tukaondoka, tukaenda naye, tukafika, tukatengeneza dawa.
Mhm. Mm.
Akaniambia sasa hapa inatakiwa fanya kitu hichi hapa, ianike hiyo dawa, itwange kwenye kinu.
Mm. Mm. Yeah.
Ukimaliza kuitwanga kwenye kinu, chochote kile utakachokiona kwenye kinu, chochote kile usikimbie.
Yeah. Usikimbie. Okay.
Nikasema sawa. Nikatwanga, nikatwanga. Ile inakaribia sasa kuna lile kuilainisha ile dawa.
Mm.
Ninatwanga hivi.
Mm.
Nikaona kichwa cha mke wangu mdogo yule mwingine yule wa pili.
Okay.
Kimo kwenye kinu humo kimekaa.
Kichwa kabisa.
Kichwa.
Ni picha au ni kichwa kabisa?
Kichwa kabisa, yani ni kama tu yani ni maruerue fulani. Mimi nikaendelea tu kutwanga kwa sababu nimeamua jambo.
Eh. Mm.
Nikatwanga, nikamaliza.
Mm.
Nikaambiwa jambo sasa kwamba sasa hivi umemaliza hapo tumemaliza sawa.
Mm. Mm.
Utakachokikuta nyumbani
Mm.
usilie.
Okay.
Umebakiza mitihani hii mitatu ndo utoke huku.
Mitatu. Mm.
Hii mitihani nyingine umemaliza yote.
Mm.
Umebakiza hii mitatu utoke.
Mitatu. Mm.
Nikasema sawa.
Mm.
Nikakaa, mtumishi wa Mungu, usiku ukaingia.
Mm. Yeah.
Ukaenda kutandikiwa kwenye duku.
Duku. Okay.
Kwenye nyumba fulani hivi, zile vidogo vidogo vile vya waganga, vya nyasi.
Vidogo vidogo vile vya waganga vya nyasi.
Ile ilikuwa sio ya nyasi.
Ah.
Ile ilikuwa ni ya kawaida tu ya tope, ila imezungushwa.
Okay. Eh.
Yani kwa Kiswahili sio wanahitaji MV nini?
Mm.
Ile katebe fulani hivi kanyumba kale kana nini.
Tembe. Okay. Eh.
Kaenda kulala hapo.
Mm.
Nimelala, nimelala, tumesinzia.
Mm. Mm.
Nikuja kuamka, yani nimelala tuko na yule jamaa yangu.
Okay.
Jamaa yangu akawa ameondoka, sijui alitoka saa ngapi sielewi.
Mm. Eh.
Ila ndani ya kulala hapo nikasikia kitu kinapumua.
Eh. Okay.
Kama jamaa yangu.
Mm.
Kimelaza hapa kichwa.
Kwako wewe.
Kwangu kifuani.
Eh. Mhm.
Kizito sana, yani ni kizito kinapumua.
Mm.
Yani kinapumua, yani kinapumua cha baridi.
Eh.
Kimelaza hapa kichwa hapa. Hapa hivi.
Mhm. Umefumba macho hapo.
Niko macho hapo sasa, nimefumba macho, yani ni kama na sasa nikaja kuamka hivi.
Mm.
Nikawa tunasikia kama kitu kinapumua hivi. Nikajua kuna nini?
Mm.
Kuja kufumbua macho hivi, bonge la nyoka.
Nyoka.
Kubwa sana yani.
Aha.
Kimelala tu kimetulia hivi, alafu kimelaza kichwa kimeniangalia hivi.
Eh.
Kimejikunja hivi.
Okay.
Kichwa kikalaza. Yaani kimejikunja pale alipokuwa amelala jamaa yangu, alafu kichwa kikalaza kikaniangalia hivi kifuani.
Jamaa yako. Kwako. Aha.
Hapa sikimbii,
Mm.
yani naona sikurupuki.
Katika hali ya kawaida uliogopa?
Yani ile nyoka imekuja tu kwa mtihani huo.
Kipindi hiko ulikuwa unajua mtihani, ulikuwa hujui muda huo?
Yaani katika nilikuwa sijui kama ni mtihani.
Kwa hiyo uliogopa.
Ile niliogopa, nilistuka.
Aha.
Nilijua kabisa kwamba hapa ni nini. Ile kwa kuwa nilikuwa na roho ya mizimu.
Mm.
Mizimu.
Mm.
Yaani nilijiona tu kama jambo la kawaida.
Yeah.
Naona mtumishi, kawa nimetoka pale, ile nyoka ikawa imepotea.
Mm.
Ndo saa 11 akaja hapo jamaa yangu.
Ilitoka tu yenyewe ukiwa umesinzia tena au ukiwa bado macho vile vile?
Yenyewe tu. Niko macho vile vile, maana usingizi ulikata.
Eh.
Ile nyoka ilikuwa ni kubwa sana ya maajabu.
Iliondoka wakati unaitazama au ulishtukia tu ghafla?
Nilishtukia tu ghafla amekuwa mwenzangu yule jamaa.
Eh. Mhm.
Sasa nikajua kabisa kumbe haya alikuwa ni maruweruwe.
Mm.
Asubuhi tu mganga kaamka. Ah, wewe shujaa.
Eh.
Vipi? Nilikuwa nakudharau sana, kumbe wewe ni shujaa.
Okay.
Yule jamaa akaniambia, wewe ni shujaa.
Mm.
Kwa hali hii nimepata jembe.
Mm. Okay.
Unaona?
Mhm.
Kwa hali hii nimepata mlisi.
Aha.
Unaona?
Mm.
Nimepata mlisi.
Eh.
Nimebakiza kitu kimoja kukuonyesha.
Ndio.
Ukimaliza na kile kinabaki nafuata kingine.
Ndio.
Ukikipita tayari na kuaga unaenda.
Mhm. Okay.
Wakati huo kumbuka mtumishi, natafuta sasa uchawi.
Sawa.
Natafuta uchawi hapo. Yaani nataka niwe mkubwa.
Sawa, sawa.
Unaona?
Mm.
Nikalala asubuhi.
Mm.
Tena kesho yake hiyo asubuhi hiyo mchana, hiyo asubuhi hiyo mchana hiyo mzee amenipa ongera, amenipa sifa nyingi, pongezi nyingi.
Mm. Pongezi. Mm.
Nikajiona ni mwamba.
Ndio.
Unaona?
Mhm.
Basi nikawa nimemaliza huo mtihani, nimeuvuka.
Mm.
Nikamuuliza kumbe ulikuwa ni mtihani ule jamaa yangu nilikuwa nimuuliza. Hivyo ulikuwepo kitandani? Nikasema nilikuwepo.
Mm.
Ulikuwepo kitandani? Eh. Mwanangu nilikuwa nimekutana bonge la nyoka.
Mhm.
Wewe sio nyoka hiyo.
Mm.
Hiyo pale nilikuwa nimeshajaribishwa tu mimi, yalikuwa ni maruweruwe tu.
Mm.
Wewe tulia bana, mambo yatakaa vizuri tu.
Okay.
Naona. Mtihani mwingine ukaja sasa, nikaingizwa kwenye lijumba fulani.
Mm. Mm.
Nikamwambia nikachague mwanamke ninayemtaka nilale naye.
Jumba. Aha.
Nikamwambia ile nyumba ni yale majumba tu ya kawaida, yale ya kawaida tu ya Waha, yale ya majumba tu ya kawaida, yani za kawaida tu nyumba, ile nyumba tu yani ukiangalia kwenye mazingira tu ni ajabu ajabu.
Mazingira ya jumba yako vipi kwanza? Mhm, mhm. Okay.
Kaniambia ingia humo ndani, chagua mwanamke unayemtaka.
Mm. Mm.
Kuna vyumba hivi, kuna chumba cha wanaume, kuna chumba cha wanawake.
Viwili. Mm. Okay.
Misukule.
Ah, sawa.
I was taken to the year 1981.
Nikapelekwa kwenye mwaka 1981.
The year I was born. The year you were born.
Musa.
I'm hearing another name.
Nasikia jina lingine.
Richard.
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 Richard mdogo wangu.
Ndoa ni shida, kuolewa, kuzalishwa, kuzaa sio tatizo.
Marriage is a problem. Giving birth is not a problem.
Kuolewa.
Ni kweli, ni kweli.
To be married.
Nimekuwa na mahusiano mengi, wananiahidi kunioa. Lakini mwisho wa siku wanakuja wanapotea.
Nakaribisha, tuna ibada tatu ndani ya wiki, Angels of God Ministries Dar es Salaam. Jumapili saa 9, Jumanne saa 10 na Ijumaa saa 10. Lakini pia tuna kanisa au tuna makanisa ya mikoa tofauti tofauti. Lipo kanisa Arusha, Angels of God Ministries, lipo kanisa Moshi, lipo kanisa Dodoma na pia lipo kanisa Iringa. So wewe ambaye upo katika hii mikoa au karibu, unaweza ukajumuika nasi na Mungu akubariki.
Jamani, Ladi.
Eh?
Ladi mtaa mzima.
Eh?